Wakati wakicheza kusherehekea ukumbi mpya uliojengwa, watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi ya St Mary's Tala katika eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos sasa watapata fursa ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za mtaala wa CBC baada ya serikali kuwajengea kituo chuoni humo.
Better off in practical things because God has done something amazing in a human being. If you don't get eyesight, your sense of feeling is stronger than under normal circumstances. So when you find children who are challenged, it is compensated elsewhere. And that is why we normally say for those kids, they are better off in CBC than anybody else. They are more practical. So CBC will apply more for them. I am a believer that CBC is not a structure of 8-4-4 or 3-2-1. It is about practical learning. And we need to teach our children to do things practically.
Akizungumza baada ya kukabidhi shule hiyo, mmoja wa wadhamini kutoka serikalini aliyekuwa seneta wa Kitui David Musila amesema kuwa shule hiyo ambayo inajumuisha zaidi ya wanafunzi 1100 ambao walikuwa wakila chakula kutoka nje, sasa ukumbi wao wa kula utachukua katika eneo hili jipya.
Kujenga projects kama hizi, hii nimegharimu 2.5 million. Na kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tunaona quality. Pale ingine ukipeana unaenda unaona mradi umefanyika lakini after a while unafunjika. Lakini this is a good example of St. Mary's in Tala. They have done a good job.
Hata hivyo, alitoa wito kwa watu wanaoishi na ulemavu kwamba waweze kuomba ruzuku na hata vifaa zaidi na zana za biashara ili kuongeza ushirikishwaji wao na kuwawezesha kiuchumi. Musila ambaye aliandamana na seneta mteule Margaret Kamar alisema kituo hicho ni cha msaada mkubwa kwa mtaala wa CBC kwani wanafunzi watakitumia katika kufanya shughuli zao za mtaala.
This school is a highly talented school. Both the abled and the disabled children took their numbers all the way to the national. And if you look at the ones who are disabled, they were in a rhythm. It's like they were seeing each other and they were moving in the same rhythm. So it tells you that actually it is once they have been trained, they can be perfect. Look for a carpenter who is disabled. You'll be shocked at the kind of carpentry that they do. Look at one that is a plumber. They do a very neat job. So I think it is really something good that we support the disabled so that their skills come out.
Mwalimu mkuu wa shule Ann akisema kuwa hii itawasaidia shughuli za ndani za michezo kama vile voliboli ya kukaa kwa watoto walemavu, hivyo basi kuongeza kujistahi kwao.
These learners will be safe during lunchtime, supper, because there before they used to take it from outside. Imagining it is rain season, it's raining and they are outside. So with this dining hall, now they will be comfortable and they will be safe.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.